Na huwezi sema nilikuwa eti nimetajirika kwa sababu ya kuitisha 310. Nilikuwa naitisha 310. Wewe nilazimisha mtu anitumie 310. I didn't force people. Mimi nilikuwa nasema kwa TV na hakuna mtu nishikia bunduki nikamwambia from today this is a gun, give me 310. No. Mimi nilikuwa nasemea kwa nyumba huko nasema chukua sadaka ya 310, tuma kwa hii namba, alafu kisha niombe na wewe na utabarikiwa. Wanatuma kama bahari. Sasa umedanganywa hivi. Ndio kwanza ukienda kwa M-Pesa inasema send to this number, unaandika namba peke yako, alafu unaambiwa confirm, bado una confirm na inaenda. Sasa ulinyang'anywa na nani? Nobody alikunyang'anya. Sasa watu wakirudi wakisema kwamba Pastor Kanyari aliibia watu 310. Kuna mwimbaji anaitwa Nyashinski, anaitwa Nyashinski. Kuna mwimbaji anaitwa Nyashinski ama Nyasiki, Nyasiki ama Nyashinski. Nyashinski ama Nyasiki alisema ya kwamba eti watu wanasema nilipotea kama zile mbegu zilipotea na Kanyari. Kuna mbegu zilipotea na Kanyari. Nyashinski, mimi nikiwa ninahubiri Nyashinski alikuwa wakiimba na grupu ingine, walikuwa vijana wadogo. I was still there. Nilikuwa nahubiri wakati Nyashinski anahubiri hapo hapo. Walikuwa naimba na kina Kolo na wengine. Alikuwa anaimba wimbo inaimba na kuna wimbo yao.
What? Haya, mshasikia ya kwamba hakuwa analazimisha mtu, hakuwa analazimisha mtu kutoa pesa. Haya, najua mko wazima. We, kwa wale ambao mna subscribe, thank you. Mungu awabariki. Mmesikia? Mmesikia chenye Pastor Kanyari amesema? Hakuwa analazimisha mtu. Kwa hivyo wapendwa, ni siku za mwisho. Tusome Biblia. Tusome neno, tuache kudanganywa. Mtu anajifaidisha na familia yake kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya jina la Mungu. 310, 310, 310. Kumbe ni kujifaidisha. Hey. Watu wa Mungu tuamke. The Bible say wakati wa mwisho kutakuwa na manabii, kutakuwa na watu wengi sana ambao watatumia jina la Mungu kwa kudanganya watu. Na sisi tuna masikio na tuna macho tumepewa, lakini hatuna ufahamu. Naona yeye alikuwa anaamka tu anaenda kwa TV, panda mbegu, na watu wanapanda kupanda. Unapanda hivyo watoto wako wako njaa, familia yako labda wengine walikuwa wamefukuzwa shule watoto. Lakini unafanya tu, acha nifanye nini? Nipande mbegu. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema kwamba wapendwa, tuwe macho. Mwambie Mungu akupe macho ya kiroho kutambua ni nani wa Mungu na nani siye. Maana wamekuja wengi, hatujui ni nani na hatutambui ni nani. Lakini tunaomba Mungu akaweze kutupa macho ya kiroho tukaweze kutambua. Mimi hata nashangaa, aki wapendwa. Tena mwenyewe anasema wazi wazi, hakuwa analazimisha. Ya, ni jobu yake, kazi hiyo ni kama kazi. Yaani unakaa tu unaitisha zinaingia. Wa? Pastor Kanyari, are you serious? Na still unaenda kwa madhabahu ya Mungu? You are not serious. Hauko serious. Na nini kimekusukuma uongee ukweli? Tubu basi. Wa? Wapendwa, tukae macho. Tukae macho. Tumtafute Mungu. Tuombe. Tukeshe, tuzame kwa maombi usiku na mchana. Tusingoje kulaghaiwa tena. Unajua tuko na shida, lakini tuombe. Wakati unaomba utapata suluhu. Si lazima uende kwa pastor au nani. Yes, ni right kwenda kwa pastor, hata kulikuanga na makuhani, lakini sasa wengi hawaaminiki. Ni heri uende mahali penye kuna watu wawili watatu, lakini wanaita Mungu wa roho na kweli, kuliko uende kwa mjazano wa watu na hakuna Mungu, wote mwaenda motoni. Naombea kwamba tumtafute Mungu, tumwambie Mungu atupe macho ya kiroho, macho ya kutambua. Maana Biblia inasema siku za mwisho katika Matthew 24, siku za mwisho wengi watajiita jina la Yesu, na mahali kutakuwa na mzoga, hapo hapo ndo watakimbilia.
Tumtafute Mungu, tuachane na miujiza, eh? Tumtafute Mungu usiku na mchana. Ukiamka mtaje, lolote lile ambalo unalofanya weka Mungu. Simbarikiwe.